Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sallallahu wasallam ala nabiyihi wa mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ikiwa ni katika mwendelezo wa darsa ilmu ya fiqhi, kitabu chetu cha Al-Yaqut an-Nafis fi Madhhab Ibn Idris, tukiwa tumeingia katika masala ya atayammum. Katika darasa lililopita, walillahi alhamdu, tulielezea mama na tayammum na asbabu zinazompelekea mpaka mtu kuweza kuruhusiwa kutumia udongo mbadala wa maji katika kufanya at-tahara. Leo tunaingia moja kwa moja katika shurutu atayammumi. Ni zipi sharti ambazo kwamba mtu anatakiwa hatimize ili tayammum yake iwe ni sahihi? Natuambia shurutu tayammum 12. Yeye msanifu rahimahullah ametutajia takribani 12. Kwanza anatuambia ayakuna biturabin, lazima mtu atayammam kwa kupitia udongo. Kwa hiyo ndo utaona tuambia ala ai launin kana, udongo uwe wa sampuli ya rangi yoyote, bimaana katika sehemu uliokuwepo udongo wako ni mwekundu, udongo wako ni wa rangi ambayo kwamba haijazoeleka, maadamu ni maarufu katika ile sehemu uliopo kwamba ni udongo, basi utakuwa ni wenye kutumika. Asema walau muharrakan baqiya ismuhu, hata kama ni ule ambao kwamba umechomwa kabaki lile jina la kwamba ni udongo ama ni mchanga, au makhlutatan binahu khillin jaffan, ama ikachanganyikana ule udongo na khilli, ile siki ambayo kwamba siki ni ile pombe ambayo kwamba imebadilika ikawa kama ikawa siki, yani pombe ikabadilika katika kutoka katika unajisi ikaja katika tohara ikachanganyika na udongo kama ule, basi pia itabaki jina lake bimaana ule udongo unafaa pia kutumika. Wa in takhayyara ta'muhu au launuhu au rihuhu, hata kama itabadilika ile ladha na rangi na harufu, basi itaruhusiwa pia. Asema wa ardhatun turabin la ardha khashabin, lakini pia kuna ule udongo ambao kwamba umechimbuliwa na mdudu mathalan, labda wadudu wale wenye kuchimba mathalan sisimizi ama mchwa huweza kuchimba ule udongo ambao kwamba unatoka kule chini, pia unafaa kwa kufanyia tayammum. Lakini anatuambia la ardha khashabin au hajarin mashuqin, lakini sio ule udongo ama tunaweza tukasema udongo wa mbao ambao kwamba kuna wanyama wengine ama wadudu wengine huweza kutoboa katika mbao ile, na kile kinachopatikana huwa kama udongo kama unga, na sasa ile haitoruhusiwa kwa sababu haijatoka katika asili ya ardhi. Kwa hiyo tuambie cha kwanza yakuna biturabi, lazima uwe ni kwa kutumia udongo ama mchanga. Lakini sharti nyingine wa ayakuna turabu tahiran, lakini pia vile vile ule udongo ambao kwamba tutautumia ni lazima uwe tahir, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia fatayammamu sa'idan tayyiba, lazima tutumie ule mchanga ambao kwamba ni msafi. Lakini pia vile vile wa alla yakuna musta'malan, usiwe ni ule udongo ambao kwamba umeshatumika, bimaana umetumika katika tayammum, ima ni ule udongo ambao kwamba umebaki katika uso, maana mtu ametayamam katika kupangusa uso, ule udongo unaobaki katika uso wake ama katika mkono wake baada ya kutayamam, ule utakuwa ni mustamalan. Lakini ile sehemu ambayo kwamba anapotolea udongo pale ama mchanga pale anapopagusa pale, huwa hapahesabiki kwamba ni mustamal, bi maana mwingine ataweza akatayamamu pale pale na mwingine tutaweza tukatumia zaidi ya idadi hata moja. Kisha anatuambia wala yukhalituhu daqiqun wa nahwuhu, lakini ule mchanga uwe ni khalis, ule udongo usichanganyikane na chochote, mfano wa unga ama ukachanganyikana na kitu chochote, bi maana ule udongo uwe ni wa peke yake, usichanganyikane na kitu chochote, mfano wa unga, mfano wa chumvi, mfano wa majivu na mfano kama huo. Wa ayaksidahu, bimaana sharti nyingine yule mtu akusudie kuugurisha ama kutoa sehemu moja kupeleka sehemu katika zile sehemu za kufanya tayammum, utoe katika ardhi ugurishe katika uso na sehemu za mikono. Tunasema yakusiduhu binaqli walau bifi'li khairihi biidhnihi, anaruhusiwa hata ikiwa ni mwingine anamfanyia ila ipatikane idhni yake, bimaana lau kukatokea labda kimbunga ama udongo umeruka ukamrukia usoni kwake, kisha naye akasema napakaa hapo hapo kwamba na tayammum, hiyo haitakubali kwa sababu imekosekana kasdu. Kasdu ni wewe ukusanye mdongo utoe katika ardhi uipeleke katika vile viungo vya kutayammum. Lakini wa iyamsaha wajhahu wa yadaihi binaqlatain, lakini pia vile vile ipatikane kupanguswa uso na kupanguswa mikono tena kwa kutumia nakli mbili, bi maana kwa kugurishwa mkono mara mbili. Ndio anatuambia la aqal, yani usipunguze, bi maana lazima zipatikane mbili, ukifanya moja haitoshi. Lakini watukrahu ziyadatu in kaffat lithnatan, lakini itakuwa ni karaha pia utakapoongeza tatu na nne, yatosha tu kunakli, yani maana ukachukua udongo wa sampuli ya kwanza ama ukagurisha ya kwanza inakuwa kwa ajili ya uso na kisha ya pili inakuwa ni kwa ajili ya mikono. Sharti nyingine anasema wayuzila najasata awalan, lakini jambo la kwanza kwa mtu mwenye kutayammam ni lazima ajisafishe kutokamana na najisi. Bimaana ukiwa na najisi lazima uisafishe kwanza. Na hapa je, ni najisi katika nguo na ile sehemu unaoswali ama ni sehemu katika mwili? Kwa kuwa tunazungumzia masala ya tayammum hapa, tunazungumzia tu katika masala ya mwili. Kwa ile najasa ikiwa katika mwili wako lazima uisafishe. Ndio katika hamisha anatuambia in amkanat, ikiwa imewezekana kuondosha ile najisi. Maana lau una maji kiasi ambapo kwamba yale maji hayawezi kukutosheleza kuchukulia udhu, basi unaambiwa wewe yale maji tumia kwa kadri ya kuondosha ile najisi, kisha utachukua udongo uweze kutayammam. Lakini ikiwa haiwezekani, wa illa tayammama maaha wa aada inda Ibn Hajar. Kwa upande wa al-Imamu Ibn Hajar atuambia lau wewe una najisi katika mwili wako na kisha hakuna maji, basi anakwambia wewe tayammamu pamoja na ile najisi, kisha yani utatayamam pamoja na ile najisi kisha utaswali, lakini ile swala ambayo kwamba umeswali utakuja kuirudia. Lakini al-Imamu Ramli yeye akasema wasalla salata faqida at-tahurain, yeye hatotayamam, lakini ile swala atakayoswali ataswali kama yule mtu ambaye kwamba amekosa tahara mbili, maana amekosa maji na amekosa udongo, lakini ile swala yake pia wote na atairudia. Bimaana Imamu Ibn Hajar na Ibn Ramli wote wamekubaliana kwamba swala yao watarudia. Utofauti unakuja kwamba Ibn Hajar yeye amesema kwamba utatayamamu pamoja na ile najasa yako, lakini Imam Ibn Ramli amesema wewe hutotayamamu, utaswali vile vile pamoja na ile najisi yako. Lakini kingine katika shuruta anatuambia wa ayajtahida fil qiblati qablahu, lazima yule mtu mwenye kutayamam afanye jitihada katika kibla kabla ya kuanza kutayamam, yani ujue kibla ni wapi kabla ya kuanza kutayamam, ili ukishatayamam, kwa sababu katika shuruti za tayamamu kuwa kumeingia wakati, ili ukiwa umeshatayamam tunakuwa mwenye kuingia katika swala moja kwa moja. Moja kwa moja anatupeleka katika sharti nyingine, anatuambia wa ayakuna tayammumu ba'da dukhuli alwaqti, lakini vile vile ile tayammum lazima iwe baada ya wakati kuingia. Bimaana mimi adhuhuri, wakati wa dhuhuri umeingia na nimekosa maji, basi maadamu ule wakati tayari umeshaingia, basi pale utaruhusiwa kufanya tayammum. Lakini ikiwa ni kinyume cha hapo, umekosa maji na wataka kutayammum na muda bado hujaingia, basi ile tayammum haitoswi, kwa sababu katika sharti za mtu kutayammum lazima ule wakati umeshaingia wa ile swala husika. Kisha wa ayatayammama likulli fardhin, lakini pia vile vile kila swala ambayo kwamba ni ya faradhi, basi itatumia tayamamu yake peke yake, kwa sababu katika udhu kama tunavyofahamu, leo mimi nikiweza kutawadhu kuchukua udhu kwa ajili ya swala asubuhi, naweza nikawa na udhu wangu mpaka ikanifikia dhuhuri nikaswali, naweza nikaswali na alasiri, hata nitaweza nikaswali swala zote kwa udhu mmoja. Lakini katika tayammum, lau ukitayammum kwa ajili ya asubuhi, ukiwa umeshaswali asubuhi, ile tayammum tayari imekwisha. Bimaana dhuhuri ikija utachukua tena tayammum nyingine, alasiri ikija itachukua tena tayammum nyingine. Bimaana katika kila fardhi itategemea tayammum ambayo kwamba yenye kujitegemea. Ndio msanifu Katika taalika anatuambia ai aini, kila faradhi ambayo kwamba ni aini, ambayo kwamba ni mlazimu mtu peke yake, walau ghairi salati. Wa kharaja bihi naqlu wa fardhu alkifaya, lakini lau ukaunganisha swala ambayo kwamba ni ya ainia na swala nyingine ambayo kwamba ni ya kifaya. Mathalan, nikachukua tayamamu kwa ajili ya swala ya alasiri nikaswali, kisha jeneza likaingia kwa ajili ya kuswaliwa, basi naweza kuswalia jeneza kwa kupitia ile ile tayamamu ambayo kwamba nilichukua kwa pamoja na ya swala ya alasiri. Kwa hiyo naweza kujumuisha tayamamu ya swala ya aini ama faradhi pamoja na faradhi ambayo kwamba ni ya kifaya yenye kutoshelezwa na basi. Falahu an yustabiha bitayammumin wahidin ma shaa minhuma, kama tulivyoweka wazi. Lakini sharti nyingine anatuambia wa faqdul ma, lakini sharti nyingine paka mtu aweze kutayamamu lazima akose maji. Kama tulivyoeleza katika asbabu kule, tuliambiwa kwamba kukosa maji kumegawanyika sampuli mbili. Kuna kukosa maji kihakika, bimaana maji hakuna, lakini kuna kukosa maji kisheria, yani maji yapo, lakini ile sheria imekuzuia wewe kutumia yale maji. Asema ai hisan, lau yale maji tukiyakosa kihisia, bimaana yale maji tumeyakosa kabisa, hakuna, tumetafuta tumeyakosa, maji hakuna, ima ni kwa ajili ya ukame, mvua kukosekana. Asema ka lam yajidhu maa alqudrati ala istimalihi, yani yale una uwezo kuyatumia yale maji lakini haujayapata. Lakini kisheria ni vipi? Ka an khafa min istimalihi maradan, mfano wake, mfano maji yapo lakini kutokamana na maradhi, kutokamana na jeraha uliokuwa nalo, huruhusi kutumia maji kutokamana na maradhi yale, kama yale yataongezeka ama utachelewa kupona, basi mtu kama huyu sheria inamwambia wacha kuchukua udhu kwa maji, tumia udongo kwa ajili ya kulinda ile nafsi yake. Kwa hiyo utaona hapa ni kwamba maji yapo, lakini kilichomzuia ni kisheria, kwamba sheria imemwambia aache kutumia maji, atatumia udongo. Kwa hiyo anatuambia wafaqdul ma, lazima mtu akose maji, ima kukosa kiuhakika ama kukosa kisheria. Wa adamu almasiyati bisafari idha kana alfaqdu shar'iyya, na pia vile vile kukosekane maasi katika ile safari yako. Bimaana mtu umesafiri, lakini ile safari yako ni kwa ajili ya maasi, basi mtu ambaye kwamba safari yake ni kwa ajili ya kwenda kufanya maasi, huyu anaambiwa haitoswi ikiwa kukosa kwake maji ni kukosa kwa kisheria. Kivipi? Bimaana mimi ninaumwa, kwa hiyo siwezi kutumia maji. Basi mtu kama huyu tukiangalia ile safari yake tunakuta kwamba safari yake ni ya kwenda kuzini, safari yake ni ya kwenda kukata kizazi, safari yake ni ya maasi yoyote. Kwa hiyo tunakwambia wewe hutoruhusiwa kutumia maji mpaka ufanye toba kwanza kwa ajili ya maasi kama yale, ndio uweze kutumia udongo, kwa sababu sheria imekupa ruhusa, lakini katika ile ruhusa yako ya safari umeleta jambo ambalo kwamba ni munafi, ama umeleta jambo ambalo kwamba lenye kuwa na maasi ndani yake katika ile safari yako, ile ruhusa inakuwa ni yenye kuporomoka. Kwa hiyo anatuambia adamul maasiya, kukosekane maasi katika ile safari yako, idha kana alfaqdu shar'iyyan, ikiwa kule kukosekana kwa maji ni kwa kisheria kama tulivyoelezana, bimaana maji yako lakini sheria inakuzuia kutumia ima kwa maradhi ama kwa magonjwa. Naam. Kwa hiyo hizi ndo shuruti ambazo kwamba ametutajia musanifu rahimahullahu taala kwa mtu ambaye kwamba anataka kutayamam lazima aziangalie sharti kama hizi. Kwa hiyo katika darasa linalokuja bimashiatillah tutakuja kuangalia furudhu atayammum, ni namna gani nguzo za kutayammamu zinatakiwa zitimize ili tayammamu iwe ni sahihi. Nasalullah taala at-tawfiqa wassadad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.